Karibu sana, shughuli yetu tunaianza sasa na gredi ya taifa ndiko ambako tunaanza. Kumbusha tu kwamba hii ni Kipenga EastAfricaRadio kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tuelekee KMC Complex ambao muda mfupi uliopita mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara imetamatika kwa wananchi Young Africans wakipata ushindi wa magoli 5-0. Hii ni 5G ndicho ambacho anaendelea nacho kwa wakati huu hapa, magoli 18 kwenye mechi nne ambazo kasimamia kocha mkuu Ramovic kuna ligi kuu soka Tanzania bara ukitoa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Vikosi ambavyo vilipata nafasi ya kuanza ila wenyeji Young Africans, Abu Msheri ama Abu Twalib, lakini pia Kibwana Shomari, Shadrack Boka, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Mudathir Yahya, Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Prince Dube pamoja na Clement Mzize. Upande wa Fountain Gate golini alikuwepo John Noble, lakini pia Joram Geveke, lakini bila kusahau Amos Kadikilo, Laurent Makame, Dickson Ambundo, Zam Kufo, Abdalla Umar, William Edgar, Eli Makono, bila kumsahau Salum Kihimbwa na Mtenje Juma Albano. Hawa ndo ambao walipata nafasi ya kwanza kwenye mchezo wa siku leo. Young Africans ambao walianza kupata goli mapema kabisa dakika ya 17 ya mchezo kupitia kwa Pacome Zouzoua, assist ni ya kwake Shadrack Boka. Goli la pili lilipatikana dakika 41 ya mchezo, Mudathir Yahya Abbas akifunga goli hilo, assist ikiwa ni ya Clement Mzize. Young Africans kuishia hapo kuelekea mapumziko, Pacome Zouzoua ambaye aliingia tena kambani, goli hili likifungwa na yeye, assist pia ikitoka kwake Clement Mzize. Lakini Yanga pia magoli mengine ambayo yakaja yakafungwa mbele ya safari, ikiwepo goli la kujifunga katika upande wa kikosi cha Fountain Gate na la mwisho likifungwa na Clement Mzize, assist ni ya Salum Abubakar Shwaboy. Wametamatisha kwa idadi ya magoli 5-0. Baada ya game 2, Mohamed Muya ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Fountain Gate akaweka wazi sababu kimbinu na ufundi ambazo zimewafanya wao wapoteze kwenye mchezo, na akisema kwamba quality ya wachezaji ndiyo ambayo iliamua mchezo.
Cha kwanza tu, vipindi vyote vimekuwa vigumu. Quality ya players imeweza kuamua mchezo. Uwekezaji wa wenzetu ukilinganisha na uwekezaji wetu sisi, tumejitahidi kwa wachezaji wetu jinsi wanavyocheza na nini, lakini unaangalia kuna sehemu quality inaamua mchezo. Kwa hiyo ni siku mbaya kazini, na wapa pole na viongozi wangu, mashabiki wetu. Tunajipanga kwa mechi nyingine, lakini hii leo quality ya players imeamua mechi. Yapo makosa tuliyofanya katika defense, yani makosa ya individual players yanakwenda kupelekea problem kwenye department. Kwa hiyo kutokuwa makini tu ndio kitu ambacho mara nyingi kinasababishia kupoteza mechi.
Huyu ni Mohamed Muya, kocha mkuu wa kikosi cha Fountain Gate ambaye kwa wakati huu tunaweza tukabadilisha tena title. Baada tu ya shughuli kutamatika pale, yeye anafanya interview tunaoshinda kwenye mitandao ya kijamii tukakutana na taarifa rasmi ambayo ilikuwa ikisomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma: uongozi wa Fountain Gate umeamua kulivunja benchi lote la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha mkuu Mohamed Muya. Klabu inawashukuru kwa mchango wao ndani ya timu hii na kuwatakia kila la heri. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Fountain Gate tarehe 29 mwezi wa 12 2024. Kwa mtu asiyemfahamu, afisa mtendaji mkuu wa Fountain Gate bibie anaitwa
Tabita.
Tabita Kidawawa, eh?
Tabita Kidawawa.
Kwa hiyo huyu bwana ile mwamuzi wa kati anaitwa Maniamba Thabit. Anapuliza tu filimbi. Statement inataiwa kule.
Wakati kocha anafanya interview ile tunaziita post match interviews baada ya mechi, huko kwenye mitandao ya kijamii wao wanaachana naye.
Wanaachana naye. Lakini muda mwingine tunasema hivi ni vitu fulani ambavyo unakuta mwalimu zinakuwa ni taarifa za ndani sana. Sometimes kwamba bwana tumepoteza mechi tatu, mechi mbili mfululizo. Tukipoteza mechi hii hamtakuwa na nafasi ya kuendelea kulifundisha benchi la ufundi. Mpoteza 2-0 dhidi ya Azam, akapigwa pia nyumbani dhidi ya Namungo ile mechi kama mnakumbuka 2-1, ndio wanasafiri wanakuja huku. Kwa hiyo sofa unaweza kukuta kwamba kulikuwa kuna majadiliano ya muda mrefu.
Kwenye michezo 10 iliyopita, Fountain Gate ameshinda michezo miwili, ametoa sare mchezo mmoja, amefungwa michezo 7.
Iliyopita. Michezo 7.
Kuona kwa trend ya aina hii, ukiwa kama mwalimu, ukiwa kama kiongozi unajua it is coming anytime. Bahati mbaya sana umekuja mechi ambayo inawezekana imebeba hatima yako ambayo ndio inakamilisha ile mechi 10, ni mechi dhidi ya Young Africans. Mechi ambayo unatakiwa lazima ushinde kwa asilimia kubwa ya mchezo ili uweze kubaki kwenye nafasi yako. So ilikuwa ni mchezo mgumu kwake na kuondoka, na waelewa kwa nini wamemuondoa hivi sasa, sababu kwenye puzzle ya timu, puzzle pekee ambayo ni nyepesi kuiondoa ni kocha.
Ni kocha, wachezaji wote.
Huwezi kufukuza wachezaji wote. Yes. Kwa hiyo kocha yawezekana sasa hivi ukiangalia Fountain Gate, kwanza ana madhaifu mengi, ana madhaifu ya kimbinu, hiyo quality amegusia mwalimu, kwa sababu kimbinu ni timu ambayo tangu msimu unaanza yenyewe kuruhusu goli ni kitu cha kawaida.
Ndio. Ni kitu cha kawaida.
Fountain Gate hajaimaliza mchezo hajaruhusu goli. Katika michezo 15 yote ameruhusu goli.
Ndio.
Na si goli, magoli. Unajua kuna tofauti ya kuruhusu goli na magoli.
Na magoli haya.
Yaani mchezo mmoja dhidi ya Namungo, eh?
Kwa hiyo game moja dhidi ya Namungo. Kwa hiyo kwenye michezo 15 ni michezo 14 katika michezo 15 ni mchezo mmoja pekee ambao amemaliza akiwa ana clean sheet.
Yeah.
Na mara zote ni anaruhusu goli mbili, wastani wake ndio umebaki hivyo. So kwa wastani huu wa kuruhusu goli, obviously ulikuwa una expect kwamba muda wote huyu anaweza kadondosha alama.
Anaweza kudondosha alama.
Mechi 10 zilizofuata ameshindwa kufunga yeye, yeye akawa anafungwa. Mwisho wa siku baada ya raundi ya kwanza kwa kocha kuondoka ni jambo ambalo lilikuwa linatarajiwa muda wote ataondoka.
Ni timu ya ngapi kwa kuruhusu magoli mengi ukimtoa yeye? Ken Gold alikuwa anaongoza eh?
Yeah, nadhani baada ya leo yeye anakuwa anaruhusu, anaongoza 32.
Magoli 32. 32.
Yeye ndo wa kwanza.
Ken Gold
Ken Gold magoli 29.
29. Okay, turejee kimbinu na ufundi. Ili jambo tutaendelea nao mbele ya safari. Taarifa mimi nilizo nazo ni kwamba kama amepewa mechi tatu, hii ni ikiwa ni miongoni mwa hizo game. Kwa hiyo wao wenyewe walikuwa wanajua. Ndio maana ulisikia pale ni wape pole viongozi. Yaani unamuona kabisa.
Kwa ile kauli ya kuwapa pole viongozi, hata mimi nikiwa kiongozi ukinipa pole na kufukuza. Huwezi kunipa pole kiongozi, mimi unanipa pole ya nini?
Sema kufungwa tukatai, ila tano.
Hata kama tano ndo unipe pole kiongozi.
Mtenje Albano tutakuja naye baadaye hapa. Kimbinu bwana. Wapi Yanga walifanikiwa zaidi kuliko Fountain Gate, na ulitarajia maybe matokeo ingekuwa kwa hivi kutokana na trend ya matokeo timu zote mbili?
No, siku expect matokeo ya magoli mengi hivi kufika idadi ya magoli 5, lakini nili expect ushindi kwa Young Africans kwa sababu kwanza form waliokuwa nayo kwenye kipindi cha hivi karibuni ukilinganisha na form ya Fountain Gate. Lakini kwenye mchezo wa leo hususan tukirudi hapa ni mechi ambayo Fountain Gate alianza mechi kwenye 4-4-2. Plan yake ilikuwa sahihi sana. Ulikuwa ukiangalia plan ya Mohamed Muya ilikuwa very perfect kwamba atashambulia na watu wanne, atazuia na watu sita. Lakini sasa changamoto ikaja sehemu moja, Fountain Gate walikuwa wanacheza taratibu mno. Hasa unacheza against Yanga, Yanga ame pace up game yake, anacheza kwa haraka. Yanga alichofanya akaongeza kitu kimoja tu, Yanga akaongeza pressing. Pressing ya Yanga ilikuwa inaifanya kwa usahihi sana na intensity ikawa juu mno. Kwa Fountain Gate kwenye ule utaratibu wao wa kutengeneza mashambulizi wakajikuta mara zote Yanga wanawapora mipira kwenye eneo lao. Ukipora mpira na Yanga kwenye eneo lako atatengeneza nafasi na ufanisi wa kutumia nafasi anao. Sasa hivi ndio timu ambayo imemaliza raundi ya kwanza ikiwa imefunga magoli mengi, goli 32 kwenye mzunguko wa kwanza pekee wanaongoza.
32 wanaongoza saizi.
Yes. Kwaona kabisa Fountain Gate mtego wao kwanza ulikuwa hapo kwamba wao mashambulizi yao walikuwa wanayapika taratibu sana, wakawa wanakutana na ile pressing ya Yanga, which Yanga kufanya pressing kukapa faida mbili. Faida ya kwanza ambayo Yanga walikuwa nayo ni kwamba waliharibu kabisa plan za mashambulizi kwa Fountain Gate, sababu Fountain alilenga kuanzisha mashambulizi kwa pasi fupi. Baada ya kwanza kupigwa pressing, Fountain Gate ikamlazimu aanze kupiga mipira mirefu. Kupiga mipira mirefu kukawa kunatengeneza scenarios za kugombania goli. Kumbuka kule juu Fountain wanabaki na watu wanne. Yanga kwenye ile mipira mirefu walikuwa na Fountain Gate kwenye ile mipira mirefu walikuwa wanapiga, wakawa wanakutana na changamoto ya kukabana tena na watu wanne wengine wa Yanga, Kibwana, Dickson, Baka pamoja na Khalid Aucho ambaye naye alikuwa anabaki pale nyuma. Kwa hiyo kwenye situations za 4 versus 4 quality ikawa inaamua. Defense line ya Yanga ikaonekana ina quality kubwa kuliko forward line ya Fountain Gate. Lakini hata kwenye hizo plans za kupiga mipira mirefu ambazo Fountain alikuwa anazifanya zikawa zinakosa mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuipiga ile mipira mirefu kwa ufasaha, kwa sababu mipira mingi aliyokuwa anapiga ilikuwa kwenye scenarios za kubutua kwamba ameshapigwa pressing na Yanga, Joram hana option, ameshapigwa pressing na Yanga, Lauren Makame hana option, ameshapigwa pressing Kadikilo huna option, ameshapigwa pressing Mtenje Albano huna option. Kwa hiyo inabidi ubutue tu ule mpira. Kwenye kubutua Yanga akawa anafaidika nayo, anawina, anarudi tena kwa Fountain Gate. Lakini pressing aliyo initiate Yanga pia ikawa inampa faida nyingine kwamba yeye ule muda ambao alikuwa anampora mpira Fountain kwenye eneo lake ilikuwa ni rahisi kwake kupiga shambulizi kwa muda mfupi, kwa sababu yupo kwenye eneo la Fountain, akipora mpira tayari anajikuta na advantage ya wachezaji wengi. Rejea scenarios za magoli yale yaliyofungwa first half. Rejea goli la kwanza, Yanga anafunga goli, wamewiana idadi na wachezaji wa Fountain.
Ndio.
Rejea goli la pili the same. Yanga anafunga goli, amewiana kiidadi na wachezaji wa Fountain kwenye lango lao, kwenye boksi lao kabisa. Kwa unaona faida ya pressing ya Yanga ndio ikawa hiyo, Lakini changamoto nyingine kwenye system ya Fountain Gate ilikuwa ni fullback yao ya kulia, Mtenje Albano. Mtenje kiasilia sio fullback. Mtenje unaweza kumtumia kama namba 6, unaweza kumtumia kama namba 8.
Kiungo.
Ukimtumia kwenye eneo la ulinzi, mtumie kama beki wa kati. Leo Mtenje Albano katumika kama fullback wa kulia, which changamoto aliyokutana nayo Amos fullback ya kushoto.
Fullback. Na Kadikilo ya kushoto.
Yes. Changamoto aliyokutana nayo Mtenje Albano leo ni kwamba Yanga kule juu, ule upande aliokuwa anacheza ile fullback ya kulia yuko Chadrack pamoja na Clement Mzize, ambao hawa walichokuwa wanafanya ni kwamba walikuwa wanaenda kumpiga ile double impact, kwamba Mtenje akawa hajui sasa nikabe movement za Clement ama nikabe movement za Chadrack Boka.
Ndio yuko Boka. Ni mkabe nani?
Rejea goli la kwanza linalofungwa, goli ambao Chadrack ana assist. Wanaondoka, Fountain wameokoa ule mpira, unapotea kwenye mguu wa Kiimbo ana misplace ule mpira. Yanga wanavurudi, Mtenje akili yake yote niende nikamkabe Clement Mzize.
Ndio.
Amesogea kwa Clement Mzize, Mudathir kapiga pasi wide imeenda kwa Chadrack Boka. Boka amekuja ndani amepiga cross, Mtenje akiwa hayupo kwenye eneo lake. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto ya kwanza. Rejea ukiangalia alivyokuwa anacheza siku ya leo, kuna muda akawa analazimika yeye kuinvert kuja ndani kucheza kama beki wa kati kwa sababu mazingira kucheza kule kushoto hajayazoea. Alafu at the same time Clement anamdrift, anamtoa kwenye ile eneo la kushoto, anamuingiza ndani, na maana kwenye ile flank ya kushoto Yanga akawa very free. Na ndio maana second half mwalimu Shaban Muya, I mean Mohamed Muya aliopt kumuingiza Jackson Shiga, which kumuingiza Jackson nako kukamletea matatizo kwa sababu kiuhalisia, which ni sayansi ya mpira nasema kwamba mchezaji yoyote anapoingia uwanjani anatakiwa kutumia dakika 10 mpaka 15 kuzoea tu ile hali ya uwanja.
Ndio.
Anaweza kama amefanya warm up, yes, lakini kuizoea atmosphere ya mchezo ina take almost dakika 10 mpaka 15. Ameingia Jackson Shiga, ndani ya dakika 10 alizoingia amefanya makosa mawili.
Mawili.
Kosa la kwanza kaua offside. Wakati Pacome ana receive ule mpira, mtu aliyemweka Pacome onside alikuwa ni yeye Jackson Shiga, ambaye alikuwa amebaki wakati defense line ya Makame pamoja na Jerome Geveke ilikuwa imeshapanda.
Ndio.
Imerudi rebound, wakati anataka kuokoa mpira umemgonga kifuani, umeingia.
Kifuani.
Which unaona kabisa reactions za mchezaji ndani ya zile dakika 10 za kwanza zilikuwa bado hazijahit. Kwa ameingia amefanya makosa mawili, Yanga amepata goli la 4.
Na lile tukio halikuwa na offside.
Ile tukio ilikuwa na offside kwa sababu yeye ndio aliyemweka Pacome onside. Walikuwa yani yeye ndio alikuwa amemwacha amemruhusu Pacome kukaa kwenye ile eneo na mwamuzi akaona kabisa Pacome yuko onside.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwangu ni matukio ambayo Fountain wameadhibiwa, kwanza system yao kiuchezaji, pili quality ya wachezaji uwanjani, tatu ubora wa Young Africans kwenye huu mchezo wa leo, ufanisi wao kwenye kufanya pressing, at the same time execution ya zile nafasi chache tu ambazo wamezipata kwenye huu mchezo.
Quality.
Lakini pia hii scoreboard siku ya leo inawezekana imelindwa na ubora wa John Noble.
Ndio.
Kama John Noble angekuwa na siku mbaya kazini siku ya leo, yawezekana tungeshuhudia goli nyingi kuliko hizo ambazo tumezishuhudia.
Wangeadhibiwa zaidi ya hapo. Okay, anyway, tathmini hiyo kimbinu na ufundi kile ambacho kimeonekana siku leo kwenye mchezo ambao umepigwa KMC, Mwananchi Young Africans akishinda idadi ya magoli 5-0 dhidi ya kikosi cha Fountain Gate. Yanga kwa takwimu ambazo zimetajwa hapa, goli 32 kwenye mechi 15, wameruhusu magoli 6 pekee wakiwa na alama 39, nyuma ya alama moja kwa kinara ambaye ni Simba Sports Club. Namba zipoje msimu jana mpaka kufika raundi hii na msimu huu? Yanga ameshuka au amepanda? Msajigwa
Yeah, kwenye kuscore magoli amepungua kwa kiasi.
amepungua mpaka kwenye mechi 15 za mzunguko wa kwanza msimu jana walikuwa na idadi ya magoli mangapi?
Alifunga magoli 36.
36.
Msimu huu magoli 32.
Pungufu mangapi hapa?
Pungufu magoli 4.
4. Na walikuwa wameruhusu mangapi?
No, hapa ni rekodi tu ya kufunga.
Rekodi ya kufunga ndio ambayo iliyopo.
Yeah. Ndio iliyopo.
Msimu mzima alikuwa na idadi ya magoli mangapi?
Magoli 71.
71.
Yeah.
Kama 32 wamefunga, bado magoli mangapi kufikia idadi hiyo? Na uwezekano upo kiasi gani?
Kufikia idadi ya magoli ya msimu mzima au mechi 15 za mwisho?
Msimu mzima wa jana
Magoli 32.
32,
Maana kifunga 32 tena inakuwa ni magoli 64.
64
Kwa tofauti wa magoli, yeah?
39.
ambayo yamesalia, yaliyosalia 39
39. Ya ili yaliyosalia ili kufika kwenye ile rekodi ya
Magoli
ya msimu
msimu uliopita.
39.
jana,
Ya 39.
Yes, kwa maana hiyo maana yake mzunguko wa pili inabidi spidi ya magoli iwe hii ambayo ameonyesha kwenye michezo minne ya Sead Ramovic.
39. Uwezekano upo.
Kwa sababu hii pungufu ni kuanzia pale kwanza msimu.
Minne kuanzia Wanamungo, 2-0.
Tuanzie kwa Mashujaa kwenye 3.
Mashujaa wa kwanza, wa tatu, okay.
3 4 4 5. Yes, kapiga 3 afu leo 5.
Nne nne hizi kapiga tatu
Kwa kiona spidi kama hii ndo kuna uwezekano akafikia magoli ambayo aliyafunga msimu uliopita.
Nne kapiga tatu mbili. Kampiga Prison na Dodoma. Leo ni 5.
Yeah, ana 4-2.
Ana 4-2 ya Prison na Dodoma.
Ana nne ziko mbili.
Ndipo kwa msimu mzima hii ni 4, ni 4 ziko 3 na ile ya Pamba. Yes. Na leo 5. Kwa hiyo akienda na spidi hii ya Seed inawezekana akafika. Kwa sababu uwezekano wa kila mechi kusukuma magoli matatu ni mkubwa. Kitu ambacho msimu uliopita ndio ilikuwa, msimu uliopita zilikuwa zinapigwa 5 5 3 3 4 5 tena akafika magoli 71.
Lakini msimu huu alivyoanza ilikuwa ni 2-0, ikaja 1-1 1-1 4-4 bila 1-1 tena, ndo akaanza kupoteza. Kwa kuna eneo ambalo timu ilikuwa imerudi nyuma kwenye kufunga magoli, lakini baada ya Seed sasa kuanzia mechi ya Mashujaa ndio magoli yameanza kuonekana.
Okay, anyway, kitu ambacho Yanga wanafanya maamuzi kumfuta kazi kocha Master Miguel Gamondi wakati ule ilikuwa inatajwa kwamba kutokuishi vizuri na wachezaji na baadhi ya vitu vingine vingi, maana mambo mengi yalikuwa yanatajwa ni nje ya uwanja.
Fountain.
Hayakuwa matokeo pase kwamba umepigwa na Azam, umepigwa na Tabora ndio ionekane kwamba of course mnafanya maamuzi. Vilikuwa natajwa sababu za nje ya uwanja. Alivyoingia kocha alidai kwamba issue ya fitness kwa wachezaji ni changamoto. Wakafanya maamuzi pia ya kuongeza mtu mwingine, japokuwa yule mtangulizi ama aliyokuwa na Gamondi hayupo, hatumuoni saizi.
Yeah. Yeye anafanya kazi kama kiongozi wa fitness, ya kiongozi wa idara ya tiba Yanga.
Ndio vitu kama kiongozi, of course. Of course leo hii ukitizama Yanga kuna improvement positive ambayo imeonekana. Ni kweli walikuwa na lack hivyo vitu ama ilikuwa ni issue ya saikolojia tu?
Kwenye siku zile za mwisho za Gamondi ndani ya Young Africans alikutana na changamoto mbili. Kwanza, ukitoa tu fitness level, ilikuwa viwango vya wachezaji wake muhimu kwenye timu vilikuwa vimeshuka, which kwenye mpira ni kawaida sana.
Kushuka.
Mpaka leo Aziz haja revive.
Lakini ilikuwa ghafla sana Wakanda.
Ukimwangalia Aziz mpaka leo hajarudi bado. Ya
Yaani ndani ya muda mfupi tu graph imeshuka.
kwenye ugafla kuna situations ambazo zinaweza zikampelekea mchezaji kufanya hivyo. Trend ya mechi alizocheza, intensity ya games alizocheza, aina ya pre-season ambao waliipata, unaona hivyo ni vitu pia lifestyle ya wachezaji, hizo ni factors ambazo zinapelekea hivi vitu. Ukiangalia kwa Young Africans hivi vyote vilikutana katikati, kwamba lifestyle ya wachezaji hapo,
Kwamba engineer kuna watu ambao wana special treatment wanatajwa kwamba engineer na treat hivi ni nini.
idadi ya michezo waliocheza humo. Hizo kwenye hizo special treatment hizo zilikuwepo, hizo tunazifahamu tangu msimu uliopita.
Kwamba tulikuwa tunafanya timu ishuke.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao kuna treatment watapewa, which kwangu mimi hata kwenye misingi ya coaching hii ipo kwamba kuna baadhi ya wachezaji kwenye timu ambao watapewa favor tu.
Ndio. Ipo.
Yani hii ipo kwenye misingi, hata ukisoma coaching tena hisi ni diploma D. Ukisoma tu mapema diploma D zile topics za kwanza, utaambia kwenye namna ya kuishi na wachezaji.
Ndio.
Kuna wachezaji ambao lazima uwape special treatment kwa sababu utakutana na wachezaji ambao wametoka kwenye mazingira tofauti, wa makuzi tofauti mtaani. Kwa hiyo wanakuja pale unawaassemble kwa mara ya kwanza, kuja kumtoa mtu ana miaka 25 kwenye utaratibu ambao alikuwa ameishi nao kwa hiyo miaka 23, 24 huko nyuma ni ngumu. Kwa kuna watu ambao utawapa treatment za aina fulani. So nawaelewa kwenye ile situation, lakini kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza uwanjani, mimi nitadili na vile vitu ambavyo nilikuwa naviona uwanjani. Maana naweza nikasema alikuwa anapewa treatment lakini I was not there. Kwa hiyo naweza nikadili na vile vitu ambavyo tulikuwa tunaviona uwanjani, which kwangu naamini ilikuwa ni issue ya viwango kushuka kutokana na idadi ya michezo waliocheza, kutokana na intensity ya games walizokutana nazo, lakini pia kwenye ile hali ya sayansi tu ya mpira ya kawaida kwamba huwezi ukabaki kwenye levels moja kwa muda mrefu, which tukiangalia tunaweza tukakaa hapa na wote tukawa mashahidi kwamba kuna wachezaji ambao walikuwa kwenye siku za mwisho za Gamondi viwango vyao vilikuwa chini, lakini sasa hivi vimerudi juu na wana perform kwenye levels za juu. Pacome Zouzoua, kuna mtu kama Mudathir Yahya Abbas, kuna mtu kama Khalid Aucho, kuna mtu kama Prince Mpumelelo, lakini ukimwangalia Stefan bado hajarudi kwenye ile A game yake. Bado kuna vitu havija catch up mguuni vizuri, kuna misplacement ya pasi, kuna kupora mipira kwa urahisi, kuna delaying anazifanya kwenye issue nzima ya kupiga pasi which inamchukua muda, lakini I am sure na yeye pia atarejea, atakuwa sawa tuna wenzia ambao wamesharejea. Kwa hiyo kumpata Said Ramovic ilikuwa ni issue moja. Tumegusia hapa kwa Fountain, tukaambia kwamba kuna muda timu ukiangalia unaona kabisa hawa wachezaji walikuwa wanacheza vizuri, lakini ghafla wameshuka. Kuna muda kuna sauti tu inahitajika kurudisha moral kwa wale wachezaji, which kwa Yanga walikuwa na kihitaji kitu cha aina hiyo, kitu kipya kwenye timu ambacho kinaenda kuinstill ile morali ya haraka na kuwarudisha. Ndio maana mimi hapa kwenye debate zote ambazo zilikuwa zinatukuta humu ndani, ilikuwa likija mtu kuniambia swala la Yanga ameshuka kiwango, mimi nilikuwa namkatalia. Nilikuwa naamini tu ni kipindi ambacho watapita na wanarudi muda wowote wa watu, which tunakiona sasa hivi. Amekuja Said Ramovic kwenye timu, kama atakumbuka kauli zake zile za mwanzoni tu zilionyesha kwamba anataka kuwarudisha hawa watu. Alifika kwenye timu akabadilisha kabisa muundo wa maisha ya wachezaji wa Yanga, zile free time walizokuwa wanazipata akazi cancel. Kafika kwenye timu kaonyesha kwamba yeye ndio boss, amefika ameanza kurudisha wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi kwenye timu. Ile tu ni kuonyesha kwamba okay, mimi ni mtu mpya hapa, nimefika, nina sauti mpya, nataka vitu viende kwa namna ambavyo mimi nataka. Kwa kisha kwa mchezaji unapokea sauti mpya kutoka dressing room, automatically wewe pia unaona oh, nafasi yangu iko mashakani.
Okay.
Ninachotakiwa kufanya ni kurejesha kiwango changu ili niweze kupata nafasi. Ukiangalia pia kwa namna anavyotaka timu yake icheze, anataka muda wote muwe fiti.
Kuna timu ukicheza usipopata nafasi ya kuwepo uwanjani, wewe kama mchezaji na kuondoa kwenye maisha yako ya soka. Lakini the more unapozidi kupata game time, ndipo ambapo unazidi kutengeneza fame, ndipo ambapo unazidi kujitengenezea mazingira mazuri ya career yako. Kwa hiyo ukisha kuwa Yanga, ulipata nafasi, haupati ghafla nafasi kutokana tu na wewe kwamba hauperform mazoezini, inakuondoa. Kwa hiyo wale wachezaji wamerudia sasa hivi kwamba okay, tuna kocha mpya, tunatakiwa kupambana, intensity iwe juu. Kocha anataka tucheze kwa intensity ya juu mno, kila muda tuwe kwenye ile form ya kiwango cha juu. Nakumbuka Mwalimu Mwinyi Zahera alikuwa na msemo wake mmoja unasema equilibre intense, kwamba tucheze kwa equilibre intense, yani mpira fulani ambao ni wa intensity ya juu mno. So hichi ndio kitu ambacho tunakiona sasa hivi, kila mchezaji anataka kutoa ile A game. Angalia Yanga kwa muda mwingi wa mchezo namna wanavyocheza, which inawapa hiyo kwamba tunaenda uwanjani tutakuwa dominant kwa dakika zote 90, tutaenda uwanjani mpinzani tunamlazimisha yeye awe second team regardless ni nani, regardless ana wachezaji wa aina gani, lakini tutamlazimisha akosee, which kwa kufanya hivyo ndio kunawapa matokeo, kwa sababu ukiangalia tangu aingie mwalimu Said Ramovic, Yanga imefaidika sana na makosa ambayo wanayafanya wachezaji wa timu pinzani.
Okay.
Wanaenda wanalazimishwa kufanya makosa. Rejea hata game ya Mazembe, delay tu ya backline, Prince kafunga. Rejea games za hivi karibuni, wanaporwa mipira wapinzani kwa kushtukizwa, wanafungwa. So hiyo ndo inatokana tu na intensity ya game ambayo imeletwa na sauti mpya ya kuwepo kwenye dressing room.
Okay. Kuna engo ya mwamuzi leo alifeli ama waamuzi wote, kuna lawama inabidi ziende, maana ndo mjadala ambao umekuwepo. Naomba tumalize, tuna dakika moja tu tumalize huo mjadala.
Makosa nimeona japo hayakuwa na athari kwenye matokeo.
Umeona Thabiti Maniamba
No, kwangu mimi kosa ambalo niliona ni makosa niliona hayakuwa na athari kwenye matokeo.
ya matokeo, matokeo kiujumla.
Yes. Kuna kosa la kwanza lilikuwa ni offside ambayo line 1 aliiweka kwa Shaban, I mean, kwa Dickson Ambundo, pasi alimpa Salum Kimbo na Kimbo alikuwa kwenye position ya kufunga, lakini alikuwa shanyosha, kwa hiyo akawa ameua shambulizi kwa muundo huo.
No side.
Lakini kosa la pili ni kosa ambalo lilitokea dakika za mwishoni kabisa. Kadi ya njano ambayo alistahili kupewa Abdalla Said Kulandana, akaja akaonyeshwa Eli Mokono,
Akaonyeshwa mwingine.
Ile mkono.
Manake
which sasa situation ya lile kosa Brain ulikuwa ukiliangalia ni kwamba Eli Mokono, I mean, Kulandana alicheza foul, obvious foul, lakini mwamuzi akaacha advantage kwamba tukio liendelee.
ile tukio. Ndio. Ndio. Dakika 84 ile.
Yes, baadaye mwamuzi akiwa amelipuuzia ile tukio, fourth official, yes, akamkumbusha bwana, kuna foul ilifanyika pale, yule mtu anastahili kupata kadi.
Ambaye ni Isiaka Mwalile.
Lakini fourth official hajamwambia mwamuzi ni nani anayestahili kupata kadi.
Mwamuzi wakati alianza kuonesha huyu ni huyu, huyu ni huyu, ikabidi njoo.
Yes. Mwamuzi akati akanamuuliza ile foul alifanya nani, huyu ama huyu? Wameitana, wakafanya kosa. Ameenda kupewa kadi Elie Mokono, ambaye Eli alichokifanya ile inaita taking something for the team.
Kipi Thabit Maniamba mwamuzi wakati alistahili kuamini? Maana Mzize alianza kumsisitiza pale pale kwamba ni huyu.
Yeah.
Lakini mwamuzi asema nimsikilize fourth official. Kikawaida pale inabidi umsikilize yupi?
Kwa situation ya kawaida tu msikilize msaidizi wako.
Usimsikilize mchezaji, msikilize msaidizi.
Yeah, msikilize msaidizi wako.
Okay, wameboronga kwenye ile.
Yes, kwenye
Hakuna goli limefungwa la offside na hakuna goli limekataliwa.
hapana, mimi sijaona. Nasema makosa yao hayakuwa na athari kwenye matokeo.
Hayakuwa na athari yoyote.
Ni makosa ya kawaida tu ambayo huwezi uka perfect. Kwenye hili naweza leo tukawalinda kwamba matokeo yaliyotokea leo, waamuzi bwana leo hawajakosea kwenye matokeo.
Okay. Yeah. Eti mzee wa Ngenga, goli la Dube ni offside au sio offside? Nataka nijue bwana hapa Thabiti Maniamba leo wamepatia ama wamefeli.
Ilikuwa ni offside ya wazi kabisa.
Dube before hajafanyiwa mabadiliko. Kuna goli pale kalitia kambani.
Yes, alifunga dendo kiboko inuka. Ilikuwa ni offside.
Ilikuwa offside. Wakanda.
Mwamuzi alikuwa sahihi.
Ilikuwa offside.
Offside, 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 offside kabisa.
Naomba tumalize. Hoja ya mwisho kabisa. 4 4 5. Mechi tatu goli ngapi? 10 na ngapi?
13.
13.
Yeah.
Yeah.
Chukua goli 3-2 dhidi ya Mashujaa. Ngapi?
15.
Chukua goli 2 za Namungo.
17.
Yeah, Yanga kwenye hizi mechi za hivi ana goli 18.
Hapana, unapata goli 18. Ana 18.
Yes, kwenye mechi za hivi karibuni ana goli 18.
Kuanzia mechi ya nani?
Jumlisha na TP.
No, nazungumzia mechi za ligi.
Na ndio shida inaanzia hapo sasa.
Za ligi ziko
Chukua 2 za Namungo, ngapi wajomba?
2 Namungo.
Haya, nenda kachukue 3-2 Mashujaa.
5.
5,
5. Chukua 4 za Prisons.
9,
9.
Kachukue za Dodoma 4.
13,
Chukua leo 5.
13. 18.
18.
18. Kwa hiyo kwenye mechi ngapi hizo alizosimamia kocha za ligi kuu?
Namungo, Prison,
Mechi 5.
Mechi 4, 5.
5.
Mechi 5.
Yeah.
Ni kweli?
Mashujaa, Dodoma, 5.
2 ugenini, 3 nyumbani eh?
Mechi 5.
Kwa ruhusu mangapi?
Mawili.
Kasu magoli mawili.
Kwa hiyo kafunga magoli 18, karuhusu magoli
Mawili.
Mawili.
mawili. Inatosha kusema Yanga imewiva kwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwamba leo hii ratiba yake inamuhusu nani?
TP.
TP Mazembe nyumbani.
TP Mazembe ambaye anakuja. Yeah.
Tarehe 3.
Mwananchi anashinda hii mechi kwa mwenendo huu.
Kwa hizo namba.
Ukisema imeiva itakuwa ni kosa. Hawajaiva lakini wamerejea kwenye utaratibu wao wa maisha. Maana timu ambayo inakuwa imeiva ni ile ambayo ilikuwa kwenye kiwango kibovu. Sasa ndio inarejea kwenye kiwango bora. Lakini hawa kabla walikuwa Yes, hawa kabla walikuwa ni watu ambao wanatajwa kwenye nusu finali.
Kwa hiyo Yanga ipo tayari kupambana na Mazembe na uwezekano wa alama 3 upo. Yeah.
Kwamba hawa wanapigwa mahesabu msimu huu ligi ya mabingwa nusu finali. Katikati kidogo akaimba, sasa wamerejea kwenye kile kiwango chao bora. Na nilikuwa nazungumza na Kanda pale tulipokuwa kule newsroom, anakuambia Mazembe wanakuja wakati mbaya sana kwa sababu ni wakati ambao Yanga wamechangamka na wao ukiwaangalia kuna shida nyingi sana.
Wao wana struggle alafu wanamkuta mwananchi kawa.
Na lile shangwe ambalo mashabiki wa Yanga walikuwa wanashangilia kipindi cha draw ya makundi kwa nao mpangiwa na TP Mazembe ilikuwa ni kiwango kama hichi. Ndio ambacho kilikuwa kinawapa kiburi kwamba huu Mazembe ambaye anapata tabu akija sasa huku itakuwaje.
Ndio.
Kwa hiyo wamerejea kwenye ubora wao.
Ndio.
Mimi na washauri Yanga.
Kwa hizi takwimu na ubora walionao, ushauri wako mechi ya Mazembe ama
Achana na takwimu na ubora. Kuelekea kwenye mechi na Mazembe na washauri Yanga waende na kauli ya ubaya ubwela. Kwa sababu gani unajua?
Wao wamesema gusa achia.
Sasa mimi nawashauri waende na kauli ya ubaya ubwela.
Hiyo
Si wanaita
Unajua kwa nini?
kwao ni dhambi, waweza kaitumia.
maana
Sasa ndio msubiri niambie kwa nini.
sorry kwanza.
Mazembe Yanga ulivyoenda Kongo, kwanza mashabiki zake waliteseka sana.
Waimbe wimbo wa taifa.
Waliibishwa wimbo wa taifa, wakapigishwa magoti, wakarushwa kichura chura, walinyimwa mpaka maji mashabiki wa Yanga walipoenda Kongo.
Wasilipize.
Sasa Mazembe anapokuja huku, Yanga wahakikishe ubaya ubwela, sio kwa mashabiki, sio kwa kufanya vurugu pale uwanjani.
Wao waende na ile ile gusa achia twende kileleni. Maana toka imeanza kufanya kazi naona nafasi ya pili tu.
Sasa hiyo gusa achia kileleni sasa hivi kwa Mazembe haitawezekana.
Haitawezekana.
Na hicho ambacho nakisema Wakanda, misimu miwili mfululizo kwenye ligi ya mabingwa uwanja Benjamin Mkapa. Kuna watu wawili ambao wameruhusu goli 6 na kuendelea. Alianza Oloya kula goli 7 mwaka juzi, mwaka huu aka John Garcia kula goli 6.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana Mazembe naye kazamu yake msimu.